Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Bondia wa ngumi za kulipwa nchini Tanzania Hassan Mwakinyo ameingia tena kwenye headlines za watu mbalimbali baada ya kuonekana video yake akimpa zawadi ya viatu ambavyo alivivua kwenye miguu yake shabiki ambaye anamkubali kwa muda mrefu sana. Hassan Mwakinyo, hiyo video inamuonyesha akiwa mgahawani akipata chakula, naye akawa ameingia kwenye huo mgahawa ili aweze kupata chakula na vitu vingine, ndipo alipogeuka huku na kule kumkuta Hassan Mwakinyo naye akiwa kwenye ule mgahawa. Akamsogelea Hassan Mwakinyo huku akipiga yowe ya kwamba anamkubali Hassan Mwakinyo. Hassan Mwakinyo baada ya kuona machozi na furaha ya shabiki yake ambaye inaonekana anamkubali kwa muda mrefu, akamfata, akamhug na akavua viatu ambavyo alikuwa amevivalia na kumvisha shabiki yake huyo, jambo ambalo lilimfurahisha sana huyo shabiki yake na kuibua hisia za watu wengi sana kuona kwamba Hassan Mwakinyo ni moja kati ya bondia ambaye ana moyo mzuri na anathamini mashabiki zake katika hali na mali. Kwa hiyo hiyo video ikawa inasikika sauti ya dada, inaonekana ni moja kati ya watu ambao wanafanya kazi kwenye ule mgahawa, akawa anauliza sasa, unampa hivyo viatu wewe utavaa nini? Hassan Mwakinyo akawa amesema ya kwamba nampa kama ukumbusho huyu shabiki yangu ambaye inaonekana ananikubali kwa muda mrefu sana. Video ndio hiyo kama unavyoona, Hassan Mwakinyo akivua viatu vyake na kumpatia shabiki yake ambaye imebaki kama kumbukumbu kwa upande wake. Kitu ambacho pia kimenifurahisha kuona namna ambavyo shabiki akivaa hivyo viatu huku akifurahi sana. Sasa wakati Hassan Mwakinyo anaendelea kuitumikia adhabu yake ya kufungiwa mwaka mmoja na faini ambayo alipigwa ya kiasi cha shilingi milioni 1, kampuni ya Puff Promotion ambao wao ndio walikuwa waandaaji wa pambano hilo ambalo Hassan Mwakinyo hakupanda ulingoni, wamempeleka Hassan Mwakinyo mahakamani kwa ajili ya kudai fidia hasara ambayo wameipata baada ya Hassan Mwakinyo kugomea ulingoni. Na tayari tuweza kupata taarifa kuhusiana na mwelekeo wa mahakamani. Kesi ya Hassan Mwakinyo na Puff Promotion itasikilizwa mahakama ya Kisutu na tarehe ambayo imepangwa kusikilizwa shauri hilo ni Novemba 13 mwaka huu 2023. Video ndio hiyo hapo ya Hassan Mwakinyo akiwa anampa zawadi ya kiatu ambacho amevaa yeye mwenyewe shabiki yake na kuonesha moyo wa uungwana na upendo mkubwa kwa shabiki zake, baada ya shabiki yake pia kuonesha mahaba kwa Hassan Mwakinyo. Je, kwa hiki kitendo cha Hassan Mwakinyo kuvua viatu vyake na kumpa shabiki yake, wewe kwa upande wako ulikuwa una maoni gani? Tukutane hapo kwenye comment. Hii ni Mbunji Media, karibu kushare, kulike na comment, lakini kubwa zaidi usisahau kusubscribe.
Unampa kweli Hasani?
Ndio vitu pekee vitakufanya
Mashallah, maskini.
Hallelujah.
Oi, huruma.
Oh, bwana, hivi unaniambia ukweli ama?
Usikae, nyanyuka tu, si amekupa kwa upendo. Kwa hiyo utatembea
Serious? Si serious.
Maskini.
Basi.
Mpaka nasikia kulia. Chukua, umepewa hivi. Maskini. Oh, hakupigi.
Bwana.
Maskini.
Bwana, sasa mimi kama mbona msanii sasa?
Umependeza.
Bwana, ngoja kwanza bwana.
Maskini.
Bwana, sasa mimi kama mbona msanii sasa?
Umependeza.
Bwana, ngoja kwanza bwana. Bwana we.
Kapendeza, alafu vimempendeza kweli sana.
Serious?
Sema koti tu ndio vua. Anaogopa msije nikapigwa. Umependeza viatu.
Mashallah dada yangu, serious.
Maskini.
Mashallah. Jamani mashallah.
Wow. Wewe.
Oh my God. Wow, bro. No my God.
Maskini.
Urakoze cyane, asante sana bana.
Usipige magoti, nyanyuka.
Brother bana.
Oi.
Good. Good.
Nimesikia hadi kulia. Maskini. Alafu limeiva mashallah, na mkataji tunaye.
Mkataji pia nimeiva.
Sifa kuu ya fenesi ukila?
Kila unakula.
Eh?
Umekula. Lakini
Unampa kweli Hasani?
ndio vitu pekee vitakufanya.
Mashallah, maskini.
Hallelujah.
Oi, huruma.
Oh, bwana, hivi unaniambia ukweli ama?
Usikae, nyanyuka tu, si amekupa kwa upendo.
Serious.
Kwa utatembea pe.
Serious.
Maskini.
Chukua viatu vyako vaa. Vaa viatu vyako na hivi.
Mpaka nasikia kulia. Chukua, umepewa hivi. Maskini. Oh, hakupigi.
Serious.
Kwa utatembea pe.
Serious.
Maskini.
Chukua viatu vyako vaa. Vaa viatu vyako na hivi.
Mpaka nasikia kulia. Chukua, umepewa hivi. Maskini. Oh, hakupigi. Maskini.
Bwana, sasa mimi kama mbona msanii sasa?
Umependeza.
Bwana, ngoja kwanza bwana.
Eh!
Bwana we.
Maskini.
Bwana, sasa mimi kama mbona msanii sasa?
Umependeza.
Bwana, ngoja kwanza bwana.
Eh!
Bwana we.
Kapendeza, alafu vimempendeza kweli sana. Sema koti tu ndio vua. Anaogopa msije nikapigwa. Umependeza viatu.
Mashallah dada yangu.
Maskini.
Mashallah. Jamani, mashallah.
Wow. Wewe.
Oh my God. Wow, bro. No.
Maskini.
Urakoze cyane, asante sana bana.
Usipige magoti, nyanyuka.
Mlaza bana.
Oi.
Sana mpumbavu. Good.
Nimesikia hadi kulia. Maskini. Alafu limeiva mashallah, na mkataji tunaye.
Mkataji pia nimeiva.
Sifa kuu ya fenesi ukila?
Kila unakula.
Eh?
Umekula.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.